Kama njia mojawapo ya kufikisha huduma ya matibabu karibu na wananchi, hospitali ya Mater Misericordiae inazidi kupiga hatua. Hii leo kupitia kwa uongozi wa hospitali hiyo iliyo chini ya watawa wa Sisters of Mercy wamezindua tawi jipya katika eneo la Westlands kwa minajili ya kuleta huduma karibu na wananchi. Hii hapa ni taarifa yake Alan Andifa.
Kwa kuwa mstari wa mbele katika kutoa huduma zao za afya kwa wananchi kwa kipindi cha muda mrefu. Siku ya leo kupitia uongozi wake wamelifungua tawi jipya katika eneo la Westlands kwa minajili ya kuleta huduma zao karibu na wananchi. Akizungumza na runinga ya Capuchin, Mtawa Maria Ngui amesema ya kuwa hii ni mojawapo tu ya hatua kubwa ambayo wameipiga ili kuwasaidia wananchi.
We have come here because we want to extend these compassionate health care services to the people who live these sides of Westlands and beyond. And why we came here is because there is big population here and they also need to be taken care of. This medical center is going to be a very complex one. It is going to be with executive clinic, where executive people can come and get executive services. We are going to have radiology, we are going to have pediatric, we are going to have all the services. And our laboratory is going to be comprehensive, meaning that all the tests that are taken, lab tests are taken, they are done here. And because of that, it's going to reduce the waiting time for clients. You don't have to come to the main hospital. We have brought these medical centers to where the population is so that they don't waste a lot of time and they receive exactly what they might have received in the main hospital.
Mtawa Maria vilevile amepongeza juhudi za Baraza la Maaskofu wa humu nchini KCCB katika jitihada zao za kusukuma serikali na wahudumu wa mfumo wa SHA ili kutoa hela za kugharimikia matibabu ya wagonjwa.
We cannot be excluded from challenges. However, let me take this opportunity to thank our KCCB. They have been excellent. They are pushed, and as much as we have the challenges, we get some payment. Little, but we do get. Yes.
Kwa upande wake, mkurugenzi katika huduma za matibabu kwenye hospitali ya Mater, Daktari Kevin Rombosia, ametoa wito kwa wengi wanaohitaji huduma zao zilizo bora na nafuu zaidi watembelee hospitali hiyo katika matawi yao ili kupata huduma kwa wakati.
Leo hii tunafungua kliniki yetu katika eneo la Westlands. Kando na huduma za kawaida wa madaktari wa kawaida, pia tutakuwa na specialist consultations papa hapa Westlands. Na cha muhimu ni kwamba huduma zetu ni za bei nafuu. Kwa hivyo tunawahimiza wananchi waje kwa ujumla ili kwamba waweze kuhudumiwa katika hospitali yetu. Shukran. Kwa kawaida huduma ambazo tunatoa ni zile za kuwa na consultations wa general practitioners au madaktari ambao hawajachukua specialty yote. Lakini kando na hayo pia tunaona kwamba kuna kuwa na muongezeko wa mahitaji ya madaktari ambao wamespecialize kama vile huduma za watoto, magonjwa ya kifua na kadhalika. Kwa hivyo tumeonelea kwamba katika kliniki hii pia huduma hizo zitakuwepo. Lakini pia kwa kimuhimu ni kwamba kando na maabara au laboratory, pia tutakuwa na radiology and imaging services hapa, hivi kwamba mgonjwa asikuwe na tashwishi katika kufanya ile diagnosis ambayo inahitajika.
Aidha amesema ya kuwa huduma za kushughulikia matibabu ikiwemo ile mfumo wa SHA inatumika na hivyo basi wagonjwa hawapaswi kuwa na tashwishi yoyote wanapopokea matibabu kwao.
Pia tunazo pesa ambazo shirika ambalo lilikuwa kabla ya SHA, NHIF, tunadai. Lakini kama nilivyosema awali ni kwamba tunafurahia matamko ya rais wiki iliyopita akisema kwamba kutakuwa na shughuli ya kuangalia pesa ambazo zinahitaji kulipa mahospitali ili kwamba shughuli hii ipewe kipaumbele katika siku 90 ambazo zinakuja. Kwa hivyo tunazidi kuomba SHA na pia pesa ambazo zilikuwa katika NHIF zilipwe ili kwamba tuweze kupeana huduma za kiafya.
Nikiripotia runinga Capuchin, huu ukiwa ni mtazamo Katoliki kutoka jiji kuu la Nairobi. Jina langu ni Alan Andiva.